Kwema?
Kwema, niambie ndugu yangu.
Mambo yanasemaje?
Mambo yako vizuri alhamdulillah.
Naona baada ya mapambano mengi kwanza unashushia hapo na GSM Water.
Shushia hapa. Na jeza kabisa kaka. Uzuri matukio yetu yote tunayofanya kwenda kwenye hii wiki ya wananchi. Wenzetu wa GSM Beverage tuko nao. Kwa hiyo maji, juice, masoda yote yako hapa. Na siku hizi GSM unajua amekwenda mbali, tengeneza mpaka tambi, nazi. Yaani wewe unachokitaka GSM wanakuhudumia.
Na nimeona watu wamepokea kwa mwitikio mkubwa sana, maanake tuliposti asubuhi kuhusiana na GSM kugawa maji na vinywaji vingine, juice zile, watu wameonekana kuitikia kwa mwitikio mkubwa sana. Kitu gani yeye aliona kufikiria kwamba kila mwananchi ambaye anaweza kuja siku hiyo akapewa bure? Maanake ni sio kitu rahisi, unajua.
Ya, unajua watu wanaingia mapema. Tamasha hili la wiki ya wananchi ni tamasha kubwa, tamasha lenye mvuto zaidi barani Afrika. Kwa hiyo lina attract watu wengi kuja na watu wanaanza kuingia mapema. Kwa hiyo ukiangalia muda ambao mtu anaingia, let's say kutoka saa 5 mpaka labda saa 3 usiku, saa 4, mtu huyu kama hajapata huduma ya maji, hajapata huduma labda ya soda, anaweza kuwa mwili unaisha nguvu hivi. Kwa hiyo bosi akasema kawaida watu huwa wanauziwa mule ndani maji, wanauziwa soda. Akasema kwa mechi hii specific ya wiki ya wananchi hii tarehe 12 pale Benjamin Mkapa, maji sio shida ya mwananchi, bosi amechukua. Soda sio shida ya mwananchi, bosi amechukua. Kwa hiyo unachagua, unataka GSM Cola, unataka GSM Lemon Pop, wewe unachagua. Unataka ile ya orange, unachagua. Unachukua maji yako, unachukua soda, unakwenda jukwani. Kwa hiyo ni bure, usitumie hata 100. Wewe tenga tu bajeti ya Tenga tu bajeti ya kuja.
Usiwe na kisingizio.
Ukichoka unapiga GSM Water, unaendelea kuruka majoka. Yaani hakuna kupoa. Ndicho alichokiamua boss. Kwa hiyo hataki mtu awe na stress kwamba mwili ulikosa nguvu na nini, unapiga GSM Water, unapiga GSM Cola, tunaendelea kuruka tu.
Ndio. Bwana Ali, mimi nataka tuanzie sehemu ya utambulisho wa wachezaji. Maanake yupo ndugu yangu mmoja amenipigia simu, bwana kuna Costa kutoka Morogoro inakuja. Yeye anasema bwana, mimi nataka niangalie namna ambavyo wachezaji watatambulishwa. Yeye ndio sehemu yake anaipendaga sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeiona hiyo ni sehemu ambayo watu wengi wana shauku ya kuhakikisha kwamba wanakuja kuangalia namna gani utambulisho. Sasa hii inaleta kwako namna gani utambulisho ambao utafanyika kwenye msimu huu kuhakikisha kwamba kwanza unakuwa tofauti lakini una attract zaidi.
Kwanza niwape habari mpya ndugu zanguni wa Spoga TV. Kwenye hizi sherehe za wiki ya wananchi zote zilizopita ambazo mimi niko ndani, hamjawahi kuniona pale kwenye kipaza pale, hamjawahi kuniona kwenye eneo lolote nikifanya vurugu zangu. Naomba niwaambie sasa rasmi, mwaka huu nimo. Mwaka huu nimo. Mwaka huu nimo, na mimi ni kisima cha ubunifu, wote mnanijua. Nikikwambia nimo, maana yake nimedhamiria kuja kuleta ladha tofauti, ladha pendwa ambayo itavutia watu wengi. Nitaingia eneo lipi sasa, kuweni na subira. Lakini tamasha hili mwenyekiti wa wasemaji nimo. Lazima niingie kwenye hili tamasha sasa, niweke alama yangu. Siku zote nimekuwa nikaa kwa mbali hivi na observe, naangalia mambo yanavyokwenda, naangalia vitu vingi, nikasema mwaka huu nikaweke alama. Kwa hiyo mwaka huu kisima cha ubunifu 100% nimo kwenye tamasha.
Ubunifu utaanzia kwenye eneo lipi? Maanake tunaonaga unaanzia pale wasemaji wanakoingia tu, wengine waliingia na ngamia, washaingia na helikopta, washaingia na nini. Wewe kitu gani ambacho utafanya?
Mwaka huu unazima kila kitu kaka. Nazima kila kitu. Nikishaingia kwenye kilele ile siku pale, hakuna mwanadamu atajadili entrance ya mtu mwingine yoyote isipokuwa mimi.
Kwa hiyo unataka uhakikishie kwamba utaenda kushtua Afrika?
Tashtua dunia, sio Afrika. Afrika umeipanga ni sehemu ndogo, tashtua dunia. Umekuja na entrance ya tofauti kabisa ambayo watu wamenitumia sana message, mwenyekiti, mbona hatukuonagi? Unajua mwaka jana niliandaa vitu vyangu sema nikatoka nje kwenye uwanja wa Uhuru, watu walikuwa wamejaa sana. Nikaenda kukaa nao tukaangalia game. Kwa mwaka huu nisha align kila kitu kule nje, uwanja wa Uhuru itakapokuwa, sha align ndani, alafu nimetengeneza mpango kazi unaomuhusu mwenyekiti wa wasemaji. Sasa ladha unajua ipo kwenye kutambulisha wachezaji. Tutawatambulisheje? Patambulishwa vipi? Hilo tumeweka kama Surprise, kwa sababu tukazungumza leo ukasikia kesho watu wamefanya. Kwa hiyo tumeificha kidogo, ila pana utofauti mkubwa mno compare na miaka iliyopita. Pana utofauti mkubwa mno, tumeongeza ladha, utamu tumeuongeza ndugu yangu. Kwa hiyo subirini.
Watu wanaamini katika ubunifu wako bila shaka, wakate tiketi kwa wingi, na hapa hapa utumie nafasi yes.
Umeona mchezaji wetu Clement Mzize kashamaliza ngoma yake kwa Zombi. Ataperform pia. Clement Mzize atakuja kutugia burudani pale, naye anataka aimbe. Kwa hiyo ni siku ambayo tumeikamilisha kwenye burudani. Wale kina Celestine Ecua Dudu Washa, unajua kama anaitwa Dudu Washa Ecua, na yeye ana staili yake ambayo atakuja kuionyesha pale. Profesa Pacome Zouzoua naye ana staili yake. Yaani tumefanya ikao na wachezaji, kila mmoja amecome up na creativity yake.
Nao ile ya kwenye challenge.
Wewe tulia wewe. Ndio nakwambia tusimalize utamu kaka. Yaani standard ya mwaka huu kwenye hii tamasha ni standard ya kipekee. Tumeongeza vitu vipi ambavyo havijawahi kuonekana kwanza. Yaani kuna performance mpya mtaziona kwa mara ya kwanza, kuna ubunifu mtauona kwa mara ya kwanza ukifanyia kwenye haya matamasha. Tunataka kuelekea mwakani waseme tufanye kama Yanga, yani kila tamasha likiwa linaandaliwa viongozi wao wanasema fanyeni kama Yanga. Tunataka tuset your standard Ijumaa inshallah.
Ndio. Tuanzie kwenye hili kwa maana standard mlo seti hapo, kwa maana kuweka kiingilio cha 600,000. Kitanzania ni mara ya kwanza mimi binafsi naona, nafikiri nyinyi ndio mmeanza kufanya. Mliwaza nini lile wazo? Lakini pia imekuwa na mwitikio mkubwa sana, tunaambiwa watu wengi zaidi ya 100 kujitokeza, maana sio kitu cha kawaida hicho hali.
Bana, wakati tunawaza kutengeneza tiketi za Royal VVIP tuliwaza idadi ya watu wachache tu kama 20, na ni kwa sababu ya simu tulizokuwa tunapata mwanzo mwanzo pale. Lakini tukasema hii bei ya 600,000 mbona nyingi sana? Watu wataweza kutoa kweli 600,000 kuja kwenye Tulikuwa tunaogopa ni hela nyingi of course.
Wenyewe mlikuwa mnaogopa.
Alafu ukiangalia tamasha linafanyika Ijumaa tarehe 12. Tayari kama mtu kapokea mshahara hapo kashaupunguza kidogo. Tukawa tuna wasiwasi, lakini huwezi kuamini. Tumefunga na tiketi 150 za Royal VVIP za shilingi 600,000. Tiketi 150 za Royal VVIP 600,000.
Sio mchezo.
Watu 150. Na inabidi tufunge kwa sababu tungeuza kote, hata wageni tunaoalika pia wangeshindwa ku. Watu wana enjoy kukaa eneo la VVIP. Watu walikuwa wanatamani kwa sababu ya network na mahusiano ambayo unayajenga ukiwa pale. Ni eneo ambalo wanaingia pale viongozi wa kisiasa, wanaingia matajiri mbalimbali, watu wa wenye profile wanaingia pale.
Fursa kwa lugha nyingine.
Fursa yeye, kwa watu wamekimbilia hiyo fursa, umenunua hizo tiketi kwa wingi. Lakini la pili tukaja ku experience ile car gate pass yenyewe pia inahitajika. Kwa hiyo tulivyoongeza kwenye package kwamba unapata car gate pass, mwamko pia nao ukazidi kupanda. Kwa hiyo imetufundisha mwakani huenda Royal VVIP ikawa shilingi milioni 1. Yaani tuna uhakika na zitakwisha kwa sababu ya demand ambayo tumeiona kwenye shilingi 600,000.
Bwana, tunataka pengine dirisha limefungwa jana, labda watu wengine wanajiuliza kuna mchezaji yoyote ambaye labda mnaweza kwenda kumtambulisha pale kama surprise, au mmemaliza usajili wale ambao tumewasikia ndio wale wale mtaenda nao kwenye kilele cha wiki ya mwananchi?
Si usajili tumeshaufunga. Usajili tumeshaufunga. Tulifanya mapema mipango yetu sisi ya timu na tulifunga usajili mapema tukiwa tunajua tuna technical bench mpya, kwa hiyo ipate muda wa kutosha wa kujiandaa kwenda kwenye msimu. Ndio maana Yanga hatukuwa na do. Tulijiridhisha kwenye ripoti ya mwalimu na tukasajili watu ambao ni sahihi kwa wakati huo kuwapata. Hatuna mchezaji mwingine ambaye tutamuongeza. Hao tuliokuwa nao tuwatangaza ndio hao hao tumefunga nao dirisha. Kimbembe sasa ni ukumbuke shuka wakati tayari jogoo ameshawika. Ndo utajua sasa hapo kama haujui. Ukishasikia jogoo anawika alafu wewe unagundua kwamba shuka lilikuwa mbali, hapo inabidi utafute sasa utaratibu wa kupata dawa kwa sababu tayari mbwa ashakushambulia sana. Kwa hiyo sisi tulishafanya mapema taratibu zote. Haya kina Dudumbi yao, kina Ekoa, kina Lassine Kouma, kina Balla Conte Musa mapema. Ndio maana tuliwaambia sisi hatuchukui ubingwa Instagram, tutachukua ubingwa kwenye pitch. Tutambulisha mapema players wetu. Hatutaki sisi tuna uwezo kama Yanga kutengeneza demand, na wenyewe mnajua mimi nina uwezo wa kutengeneza mahitaji ya content na ikatikisa nchi. Naweza kabisa. Na watu wenye akili kweli tuko nao hapa. Lakini rais wa klabu alituambia mbwembe za mitandaoni sio kipaumbele cha Yanga. We need to focus kwenye kuiandaa timu. Ndio maana unasikia kocha wa Yanga kila akihojiwa anasema timu yangu imeshakamilika. Makocha wa timu nyingine wanasemaje?
Kama leo kazungumza hapa Fadlu Davids kasema bwana anasikitishwa kuondoka kwa wachezaji wake wawili Fabrice Ngoma pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala.
Amesema amesikitishwa eh? Sasa mwambie atasikitika pia siku ya Ijumaa atakapomuona kwa mara ya kwanza Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiingia na jezi ya manjano na nyeusi, akikatiza kwenye mlango, akija na staili yake moja kali, akiwasalimia mashabiki na wanachama wa Yanga. Yaani hiyo clip Spoga TV mkatieni, mtumie hata DM. Mwambie yale masikitiko yako ndo haya, wai dawa na wewe. Yaani sasa hivi ndo system yetu, unamwaisha mtu dawa tu mapema.
Unafikisha vipi pengine kwa wageni wanatarajia kuwasili lini wageni wenu ambao mtacheza nao Bandari?
Bandari wanawasili siku ya kesho Jumatano saa 8 kamili mchana. Watakuwa wanawasili timu ya Bandari na tutawapokea vizuri pale, na tunaamini Bandari watakuja kuleta ushindani mzuri siku ya Ijumaa na wananchi. Unajua kama ulivyosema, hii kilele cha wiki ya wananchi kina pande tatu. Kina burudani ya mziki, kina mechi, alafu kina utambulisho wa wachezaji. Kwenye upande wa mechi, Bandari tunaamini itakuwa ni mechi nzuri. Kuna mechi ile ya staff na wasanii ni mechi nzuri pia, ambayo pia mwaka huu nitakitwanga. Lazima ni afu mwaka huu nifunge. Unajua miaka yote
Kwenye mechi za matamasha zile umepiga piga sana vitu vyako, kiwango kinaonekana kimeimprove zaidi.
Kwa mwaka huu lazima mafufu mboto, mwaka huu lazima nifunge. Yaani hiyo ni kama pai. Lazima mechi yetu ya viongozi wa Yanga na wasanii lazima niende kambani. Yaani lazima hata goal offside nikose.
Watakupa mtu utembee naye.
Hayo mtu nani anigee? Wanigee nani? Mogo Mchungu au Kingwendu?
Anatembea na mwenyekiti.
Maana beki zao Mogo Mchungu, Kingwendu, si mara sijui Rado.
Au Kobisi nimemwona
Eti Kobe siwezi notembea na mimi, lazima nifunge Ijumaa inshallah. Ni uhai tu kaka na afya, lazima niweke kambani. Hata la offside nikose, tafunga hata la offside. Lazima nifunge Ijumaa, lazima.
Wanyanyua mashabiki.
Baada ya pati hiyo kuna pati ya burudani. Of course sisi tumezungumza na Zuchu, na kimsingi Zuchu alikuwa hajakamilika bado. Unaweza kuimba kwenye matamasha mengine haya, lakini unakuwa lini msanii mkubwa kwenye upande wa event za uwanjani? Ni mpaka utakapokuja kuperform kwenye tamasha la Yanga. Yaani kama haujafanya kazi na Yanga bado haujakamilika kiusanii wa kwenye matamasha haya bado. Nitakupa mfano. Bwana Viola hakuwahi kualikwa hata kwenye sherehe ya birthday. Hakuwahi kualikwa hata kwenye sherehe. Yaani tu aitwe happy birthday tu, hakuwahi kualikwa. Hakuwahi kualikwa. Walikuwa wanamuona ni msanii wa kawaida mno. Walikuwa wanamuona ni msanii mdogo mno. Lakini Yanga Afrika tukaja tuka identify ile talent, tukaichimbua, tukamleta hapa kwenye sherehe za ubingwa. Baada ya hapo thamani imepanda, wamempa tamasha.
Mapema.
Umeona value ya Young Africans eh? Kwa hiyo Zuchu alikuwa asha perform matamasha mengine, lakini anaona yani career yake kama haijakamilika hivi kwenye mpira huko hajaweka alama. Ilivyokuja dili ya Yanga, ndugu yangu, ni kama sisi karatasi ya mkataba tunampa Zuchu, utaperform Yanga. Alichukua pap akaficha. Sisi tukabadilisha mawazo, sisi tukabadilisha mawazo.
Hataki kujadiliana.
Akasema nakuja kuua tarehe 12 nitaua. Tukamwambia Zuchu, akasema niachieni mimi, taua tarehe 12.
Ndio.
Alafu wakati anaongea hayo, D Voice yuko pembeni hapo. D Voice anaandika nyimbo hapo.
Na mkono wake ule.
Alikuwa anaandika nyimbo.
Kumbe Zuchu ile anasaini mkataba Divoice ya.
Tayari anaandika ngoma.
Wakamaliza kwa kusikilizisha pale akasema humo.
Akaambia umo. Na ule wimbo ukitaka kujua ni hatari, umepigwa kwa mara ya kwanza kwenye mkutano wa Yanga AGM kwa mara ya kwanza na ukahiti. Sasa hivi ndo
Kipande gani ambacho unakipenda kwenye nyimbo ile? Maana niliona watu wanaimba siku ile wanaruka sana bwana.
ile kipande kwenda ile viwili. Cha kwanza ni kile ukileta kamdomo tunakushona. Ya pili ni utuambie tu mwendo wa ngapi ngapi, mwendo wa 3 3, mwendo wa 5 5, ukijichanganya unakula 7. Hivyo upande viwili. Cha kwanza ametahadharisha mdomo.
Ni kama ameenda sambamba na ile tunawagonga kichwani tu. Yaani kwamba Kawapa taswira, tuseme timu za ligi kuu.
Hapa taswira ni mwendo wa 3-3, mwendo wa 5-5, kijichanganya unakula saba. Iye pacha aliweka maalum kwa sababu D-Voice anayejua mpira. Akaangalia Boyeli, akamwangalia Dube, akamwangalia Mzize, akamwangalia Ekua. Chache hapa tatu. Kamwangalia Dumbi, akamwangalia Koma, akamwangalia Balakonte, kamwangalia Mudathiri, kamwangalia Duke Abuya, kamkumbuka Maxi Mpia Nzengeli. Chache tano. Alivyojumlisha maji sasa ya Shabalala Boka, kaangalia huku yao kashaanza mazoezi yuko fiti. Kaangalia Ezra Mwenda, saba zinafika.
Do.
Saba zitafika.
Pazito.
Kwani nyimbo iko wapi? Hatari. Ngoja kijana.
Mambo kwa ushahidi. Ndo status yako wiki nzima.
Sio, hii ni wimbo wa kila mwananchi kaweka, kila mwana Yanga unayemjua. Ndio wimbo wetu. Sasa unaanza kunihujumu, sauti inapotea hapa. Wewe na wewe. Sawa dede.
Sio mimi. Sio mimi.
Sio wewe, utakuwa Mandala wewe. Kitu hiki hapa hiki. Hizo kelele hizo nilizitoa kwenye mechi ya goli 5 hizo.
Kumbe hizo kelele hizo. Goli la nani ndio kelele hizo?
Goli la Musonda lile. Hapo sasa imagine Ijumaa kwa Mkapa tunaimba hiyo. Waite ni wapinzani. Naitikia waite. Naitikia jukwaa waite.
Umekula suti yako ya wili nani yule?
Hapo sasa. Sisi ndo nani? Kaitikia si si si. Si si si. Si si. Hapo. Hatujipi promo, kawaida yetu ushindi. Tunataka mdomo. Umesikia hapo?
Ukileta kamdomo.
Wala hatujipi promo, kawaida yetu ushindi. Ukileta kamdomo tunakuchapa nyingi. Hii kitu mzingatie vizuri. Haya mashairi turudie kidogo DJ. Jipi promo, kawaida yetu ushindi. Ukileta kamdomo, mwambieni waambieni tukutane uwanjani. Oh, oh.
Na hapo kwenye kamdomo wamesema wanasoa, wanabajabalo.
Waambie kamdomo wako tutachapa nyingi. Oh, oh. Hapo sasa. Mwendo wa ngapi ngapi? Mwendo wa 3-3, mwendo wa 5-5, kujichanganya tunawapiga 7. Mwendo wa 3-3, mwendo wa 5-5, kujichanganya tunawapiga 7.
Hiyo tarehe 16 hiyo.
Hii nyimbo ndio maana ya, yani hii nyimbo ndio maana ya fupi tamu.
Baada ya dakika 90 utapiga.
Fupi tamu, yani kafupi ila kana ujumbe wa kutosha. Ukileta kamdomo, ukileta kwa kamdomo kwa Yanga, D-Voice kashakupa salamu, takula nyingi.
Ndio. Sasa mwenyekiti bwana, kwa sababu umepanda thamani na tamasha lenu bila shaka litakuwa lina thamani, lakini watu wengi wamejadili sana, wanasema unajua bwana, kwenye muziki kama msanii mwenzako akaanza kupanda akaondoka na kijiji akasepa na kijiji, msanii unaokuja uwe na kufikirisha sana. Hiyo ikanifikirisha mimi na kwamba kwenye tamasha la Simba Day linaanza siku ya kesho, baada ya hapo siku moja mbele na nyinyi mnafanya tena, na mpaka sasa hivi mnyama ni sold out kote. Hii haiwaogopeshi, haiwatishi kwamba kuona mpinzani wenu aloanza sold out, nyinyi kama mkishindwa kufikia labda matarajio yale?
Sisi shekhe, full house ni uhakika. Full house ni uhakika. Kwa sababu unajua kilele cha wiki ya wananchi kwa wanayanga sio mechi, ni sikukuu. Inakuja mara moja kwa mwaka. Kama unavyoona Christmas, unavyoona Eid al-Hajj, inakuja mara moja tu kwa mwaka sha. Kwa hiyo wanayanga yani wanajua exactly. Hivi ninavyokuambia leo shekhe, tiketi sio yani zinakimbia namna hii.
Wanayanga sasa wanaitaka tamasha kweli kweli. Yaani mimi nina uhakika 100% tiketi tunaisha zote, Benjamin Mkapa itakuwa
Na nimeona mmeweka utaratibu mzuri, miamvuli. Nimepita sehemu moja ya makumbusho pale, nimeona kuna miamvuli kama mitatu.
Makumbu, Mbagala, Tandika, tumeweka miamvuli kote huko ambao kuna maeneo ya watu wengi na Kariakoo pia kwenye maeneo ya watu wengi, watu wapate tiketi kwa haraka. Ilikuwa changamoto kubwa kwa wanayanga kupata tiketi kwa haraka, na sasa hivi wanazipata kwa haraka, watu wanamiminika, wanakuja kupata tiketi. Mimi naamini kabisa wanayanga hawawezi kushindwa kurudia kujaza viwanja viwili. Itakuwa sio Yanga hiyo Sheikh. Young Africans itakwenda tena kujaza viwanja viwili pale Benjamin Mkapa na uwanja wa Uhuru. Tutashona kweli kweli. Unajua sisi haya mambo tunayapenda haya. Unajua mambo kama kutaka kuvuta, sisi Yanga tunapendaga haya mambo. Yaani ndo michezo yetu hiyo. Tunaipenda kweli kweli. Hiyo ndo michezo yetu hiyo kaka. Yaani ndo michezo yetu Yanga Afrika hiyo. Mapema nakwambia hizi siku mbili tatu hizi tiketi zitakuwa zishaisha. 100% na uhakika. Naona magrupu huko vita inayokuja, naona vurugu inayokuja huko hapa nje, watu hawakauki au wakawaulize mawakala. Maji mpaka tunawapa kunyweni kidogo, watu wanakuja hivyo wanataka tiketi. Unaelewa bwana, watu wamehamasika sana, watu wanataka hii tamasha na inakwenda kuwa tamasha la kihistoria bora kwa mwaka huu. Wala msiwe na mashaka ndugu zangu.
La mwisho la kumalizia kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans duniani kote ambao wanakutazama sasa hivi, ujumbe wako, manake unazungumza na wachezaji, shauku ya wachezaji kuelekea kwenye kilele hicho cha wiki ya mwananchi, kitu gani ambacho unaweza kusema wewe unazungumza nao bwana wachezaji, ujumbe kwenda kwa mashabiki na wanachama?
Bwana, wachezaji wanatusubiri kwa hamu kubwa kwenye tamasha na wamekuwa tukiwarekodi, mmeona mkiwa mkiona video zao. Tamasha lile kufana kwake cha kwanza ni wanayanga kujaa, ndio kufana kwake kwanza. Alafu players kama Celestine kuwa akiingia Benjamin Mkapa akaona iko full, hakuna pa kukoolea mtu, anajua yes, nimekuja kwenye timu ambayo watu wanataka matokeo, watu wanaipenda timu yao. Mchezaji kama Moussa Balla Conte anatakiwa akidumbukia pale kwa Mkapa impokee wananchi warukiruki kwa furaha hivi, aona yes, na nimekuja kwenye moja ya timu kubwa kweli kweli. Kwa hiyo yani huu ni wajibu wetu wanayanga kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye wiki ya wananchi. Yaani ni wajibu wetu. Kama unavyoona tuna wajibu wa kununua jezi, tuna wajibu wa kulipia kazi wanachama, na huu ni wajibu. Yaani ukishakuwa tu Yanga ni wajibu wako kuwa na ticket kuja Benjamin Mkapa. Haina excuse, haina maelezo mengi. Uwe na tiketi yako uje Benjamin Mkapa kwenye sherehe yetu tarehe 12 Ijumaa, Furahi Day, watu waje wa enjoy. Muhimu tu tutaanzia pale sample ya kucheza na vichwa vya watu. Hiyo ya Ijumaa yatakuwa ni maandalizi. Kama ni nyundo tutakuwa ndo tunazinoa vizuri. Kazi yake itakuwa warm up kidogo, watu wataona kidogo warm up itafanyika pale ya nyundo.
Warm up itafanyika.
Hatari ndugu yangu.
Kumbuka kitu bwana, kwenye ile nani mkutano mkuu wa wanachama wa Young Africans pale Superdome, wakati mnaweka zile klipu za Simba namna mechi zilizopita, nimemwona kocha alikuwa anaangalia, afu wale mashabiki wana, yani ndo kama mechi iko live walivyoangalia, kocha akiangalia hivi, ile ilikuwa inamuingiaje ile?
Kumbusha ule mkutano wa juzi Sheikh, unajua nimepokea simu ya MC Garabi akaniambia, ndugu yangu natishia ajira yangu. Sema you are the best MC Tanzania sijaona. Unatishia? Kaambia mimi sasa sitakuja kwenye harusi kaka. Nitaenda. Kaambia hapana sitakuja. Kaambia bwana uliwako piga suti moja imenyoka hivi, unaelewa? Alafu unapangilia maneno, una punch kidogo, unaingiza utani hapo, unapiga hivi. Yaani ile shughuli mpaka inaisha watu hawatamani iishe. Yaani kwenye TV unafuatilia hawatamani iishe kwa sababu ya ubora wa MC ambao nilikuwa na.
Almost 2 hours hiyo.
Mimi sidhani sasa, yaani MC mkashangaa siku mnakwenda sehemu, kwa mfano kwenye mataasisi haya, au mnakwenda labda siku moja mmealikwa labda bungeni, mkanikuta mimi na host pale bungeni, au mmealikwa siku moja Ikulu pale, ukasikia mimi protocol na host pale mtaalamu.
Mambo ya protocol tena
Sababu nimekuiva kaka, nimepiga protocol, nimepiga watu kufurahi, nimeendesha 2 hours entertainment.
piga ya Zuchu tena
Yaani msee mkashangaa nikawa sasa hivi ni multi purpose. Watu garabi kwenye harusi itakuja. Kwa hiyo kuwa huru. Wewe MC Pilipili, kina nani wale waendelee. Kina Katokisha waendelee. Sitakuja kwenye harusi. Kama nitafanya mimi harusi ni moja tu, alafu sitafanya nyingine.
ya nani? Harusi ya nani utafanya?
Kuna mtu mmoja unajua amegoma kuoa kabisa yani.
Kwa hiyo kama ataoa huyo ndio mimi nitashika mic pale.
Nani?
Charles Abel Kisu.
Sisi tunamwachia nani?
Lakini harusi tafanya, ila haya mengine ya protocol msishangae siku unasikia wizara ya maji inafanya tamasha, mwenyekiti nimeshika kipaza, watu wamefurahi she, yani kama wanatamani siishe masaa mawili, nilikimbiza yani basi hatari sana. Sasa kocha aliona ule mzuka wa wanayanga kwenye TV,
Watu kama wanaangalia mechi live vile, anageuka anawaangalia.
wanaruka.
Unaona kama anawaza anaona watu kama vibe hili yani, hapo inaonekana hii mechi watu wanaitaka.
Kamwambia sasa tukutana tarehe 12 Benjamin Mkapa, utaona sasa wananchi wakiwa wameenea Benjamin Mkapa, sasa wanaianzisha. Kwa hiyo ni swala la muda tu ndugu yangu, kuwa na subira.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana mwenyekiti.
Ukileta mdomo malizia. Shasahau.